Leo nataka nikupe zawadi ambayo hutaisahau katika maisha yako, na itakuokoa na kifo, itakuokoa na maradhi, itakuokoa na matatizo mengi sana yanayotokana na choo. Kuna mambo matatu muhimu sana hutokeaga chooni, lakini leo nitakugusia moja: kuanguka chooni. Ikifika mahali kwa bahati mbaya siku kaanguka chooni, au ndugu yako kaanguka chooni, au rafiki yako kaanguka chooni, mtoto wako, ndugu yako, hata wewe mwenyewe, fanya hili lifuatalo. Ukiona tu ndugu yako haraka kaanguka chooni, unachotakiwa kujua kaangukia upande gani. Kama kaangukia upande wa kulia, basi shika sikio lake la upande wa kulia, alafu kisha umeweka, chukua maji ya mle mle chooni, iwe kwenye ndoo ya kuogea au kwenye kopo la chooni, weka mdomoni yale maji, shika sikio lake, mpulize mara tatu kwa kutoa yale maji. Yaani wachota yale maji waweka mdomoni, alafu wampuliza mara tatu kwenye sikio. Chukua hii zawadi, ifanyie kazi. Hautaparalyze, hautaumwa, hautakufa. Ogopa sana mate yakachanganyikana na maji yakapulizwa na pumzi ya uhai kwenda mahali fulani. Wakumbuka kama wewe wasoma Biblia kwenye kitabu cha Yohana sura ya 9 mstari wa 6, Yesu alitema mate chini, yale mate akachanganya na udongo, likatokea tope, akampaka mtu usoni, akafumbuliwa macho aliyekuwa haoni. Wajua siri iliyojificha kwenye mate? Wazee wangu mwajua, mtoto akiwa na laana huwa yatolewaje laana? Sasa ukiona mtu kaanguka chooni haraka, ngoja nikuonyeshe mfano wafanyeje. Haya ndiyo maji, nataka nikuonyeshe mpaka mfano, kwa sababu usiku mzima nasukumwa wape zawadi wa Tanzania. Inawezekana kesho kuna mtu akaanguka chooni. Kwa hiyo nikiwa kabla sijatoa mimi ndio nitakayelaumiwa. Wachukua maji hivi, hapo unakuwa umemaliza. Ukiweza kusema umwambia tu shari zote za chooni zikuepuke na kheri za Mwenyezi Mungu zikutawale. Umemaliza shehe. Hapo hakuna maradhi yoyote, hakuna kifo, hakuna kuparalyze. Fanya hivyo, si ni bure, jaribu. Mungu akubariki sana wewe unayenifuatilia. Mungu akubariki na wewe uliyenifollow, lakini na wewe unayeshare elimu hizi kwa watu wengine.